Cheche na ewa barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Natumai uliko huna neno, sisi hatuna neno, tu wazima na imara, tukiwa tayari kama mbwa msasi ilivyo desturi. Siku zote mbwa wa msasi huwa tayari. Huku Nairobi ni kibaridi na mawingu kiasi, matone ya mvua. Sijui uliko hali iko vipi. Hata hivyo, jana tumeamkia tanzia na tunazidi kuwapigia wale ambao wametutangulia mbele za haki dua ya magufira, na vilevile tunaombea faraja wale ambao mumepigwa na tanzia. Hii ni njia yetu sote, tulitoka mavumbini na tutarudi mavumbini. Anavyosema Profesa mwenda zake Jufres Kezelehabi ni kwamba huwa huchanua asubuhi na kunyauka jioni. Kwa hivyo tunawapigia dua ya magufira wenzetu ambao wametuacha katika mkasa baada ya basi kutumbukia katika mto Enziu kule Mwingi Kitui. Naombea faraja makiwa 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 kwenu nyote ambao mmepata msiba huu. Awali yote, naitwa Kaka Okello Kevin, na katika kipindi cha leo tutakuwa tunazamia ushairi kupiga jeki au kufanikisha kipindi cha leo. Tayari studioni tunaye ndugu Charles Mugo na msubiri ndugu Paul Gabriel Ong'ondo. Sijui ikiwa atafika, bado tunamsubiri. Hata hivyo majifya mafya bado ni mawili, hakuna kilichokwenda mvange. Tutaendelea kubiringisha gurudumu. Sema nasi kupitia 0739110544, hiyo ndio laini yetu ya rafa. Nikichungulia kwa mbali namuona ndugu Gabriel Ong'ondo amekwisha jaja, kwa hiyo utakuwa nampisha baadaye baada ya mapumziko aweze kujiunga nasi. Kwenye Twitter ni @KakaOkello Kevin na kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Vilevile unaweza kusakura KUTV Kenya kipindi kimubashara. Naomba ustakiri tuweze kupakulia yaliyo kwenye kapletu. Naomba nitagusane na ndugu Charles Mugo ambaye ni msomi wa uzamili katika ndaki ya Kenyatta. Ndugu Charles Mugo.
Nashukuru sana kaka Okello kwa muda wako.
Naam.
Na pia nashukuru kipindi Mawimbi ya Lugha, na pia nashukuru chuo kwa muda huu, na naomba kwamba tuangazie dhana ya ushairi kwa sababu dhana hii imekuwa ni donda ndugu sana katika ufundishaji wa wanafunzi pale, na ni mada ambayo inalemea wanafunzi na pamoja na walimu wengi sana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tuko hapa tujaribu kuiangazia kwa kina na moja kwa moja, na tuweze kuangalia maswala tofauti tofauti ambayo yamo katika muhimili huu.
Naam. Na tunapowanda hewani, taifa linaomboleza. Jana tanzia imetupata na nimekuwa nikihesabu, nadhani kufikia sasa ni watu 26, jana wamekuwa 23, lile basi lililotumbukia mtoni.
Kweli. Tunaomboleza kama nchi, na mimi nafikiri ni swala la tanzia kabisa.
Naam.
Tuendelee kuombea Maulana ajaribu kuangalia hizo familia. Najua ni wakati mzito na wakati mgumu sana kwa familia husika. Tunaungana nao katika maombi na kwamba tuendelee kuombea katika kila hali.
Na tunaomba madereva muwe waangalifu sana msimu huu, ni msimu telezi, kwa hivyo mnapoendesha muwe makini sana. Wanasema, nyanyangu zamani alikuwa akisema kwamba ni muhimu upime kina cha maji kabla hujavuka maji yenyewe, na usipime kwa macho tu, kwamba tumia kijiti upime kile kina cha maji. Ikiwa si ya kuvuka basi usivuke. Tayari ndugu Paul, sijui ikiwa sauti yako itakuwa shwari, naomba ukorome, sijui ikiwa sauti itaenda hewani, ikiwa haijaenda itaenda hewani tuende kwa mambo mengine. Awali yote, hujambo bwana?
Si jambo bwana Nahodha, yu hali gani?
Sijui mwelekezi ikiwa sauti iko shwari ni aendelee kuzungumza. Sawa, anasema sauti iko sawa.
Kwema kabisa.
Habari za leo bwana?
Mzima nashukuru. Bila shaka uniwe radhi kwa kuwa nimechelewa kiasi, lakini nakuambia wakati mwingine msururu wa magari pia wakati mwingine husababisha hali kama hiyo.
Naelewa jiji hili la Nairobi msongamano, alafu najua mvua yanya, kwa hivyo naam, na ni muhimu uchelewe lakini ufike, bora uchelewe lakini ufike.
Wakati wote ule. Kabisa. Kwema kabisa, kwema kabisa.
Naam, habari ya nadhani ni Kobudho
Tu wazima.
ama ulihama?
Nipo pale tu baba.
Acha nikuache utulie kwanza, kwa sababu unarishai sana, naona unarishai. Sasa mwelekezi, kuna shairi linaitwa Dada Zetu Mmezidi, naomba ikiwa umelipata mulifyatua, alafu nitoe majibu ya Jumapili ya 28. Ikiwa umepata shairi hilo, naomba tulifyatue, linaitwa Dada Zetu Mumezidi.
Ni yule papa wa nchi kavu, Shaha Chale Mgama. Leo nawakosoa dada zangu, mbona mmezidi? Bismilahi na butadi kwa jina lake Manani, yanayotokea siradi yananikera maini. Dada zangu kumradi, mbona mmeshuka thamani?
Kuzithamini shilingi, hilo ni kosa kwa Mungu. Wajilani mlimwengu kuutafuna ushungi kwa kuabudu mzungu na kujifanya shangingi. Sijui mgani fungu wa maziwa au rangi. Kuzithamini shilingi, hilo ni kosa kwa Mungu. Hivi mmekosa nini mpaka mnathubutu kujiweka minadani na nyeni wake za watu? Haki mmekosa hisani, nyie ni sawa na chatu. Kuzithamini shilingi, hilo ni kosa kwa Mungu. Tamaa imewajaa, mwavisubiri vya bure. Fesibuku mumejaa hata ni tabu kamare. Mwarambaza kwa masaa kutafuta vibosire. Kuzithamini shilingi, hilo ni kosa kwa Mungu. Ni bora kufanya kazi kuliko mwili kuuza. Hata kama ni viazi, usihofu kuviuza. Siyo genge bila ndizi na vitunguu ongeza. Kuzithamini shilingi, hilo ni kosa kwa Mungu. Ziwe chache msichoke, polepole wezichange, mpaka ifike utoke uliko kwenye msonge. Nawe pia uokoke, hata gorofa ujenge. Kuzithamini shilingi, hilo ni kosa kwa Mungu. Tamati natamatisha, kalamu naweka chini. Ujumbe nimefikisha, wenzangu badilikeni, na wale sijaridisha na waomba samahani. Kuzithamini shilingi, hilo ni kosa kwa Mungu.
Kongole na hongera ndugu Shaha Chale Mgama, MCA mtarajiwa Mwavumbo kule Kinango Kwale, na kutakia kila laheri katika safari ya siasa. Shairi zuri hilo, anasema kuzithamini shilingi ni kosa kwa Mungu. Natumai walengwa mumepata ujumbe, na pia naomba radhi ikiwa amekugusa pasipofaa. Sasa naomba tuende kwenye maswali ya Jumapili iliyopita. Tuanze na swali la shule za msingi. Swali la shule za msingi tarehe 28 mwezi Novemba mwaka huu wa 2021. Ikiwa swali li tayari, ndugu mwelekezi, naomba tuliweke kwenye kiwambo. Swali lisema hivi: daktari wa meno huitwa, daktari wa meno huitwa. Nikasema yule dentist katika Kiswahili anaitwaje? Hilo ndilo lilokuwa swali letu la Jumapili iliyopita. Katika jamhuri nzima ya Kenya ya Wakenya zaidi ya milioni 47 hatuna mshindi. Hatuna mshindi katika swali hili. Jibu sahihi ni tabibu sini. Mwelekezi, ikiwa jibu li tayari unaweza kuliweka kwenye kiwambo. Jibu sahihi ni tabibu sini. Tazama kwenye Kamusi Pevu ya Kiswahili ukurasa wa 879. Kamusi Pevu ya Kiswahili ukurasa wa 879. Majibu zaidi ya 30 mliotuma yalikuwa ya mhazigi. Wengi mliandika mhazigi, na katika baadhi ya vitabu mnavyotumia, baadhi ya maelezo ya neno mhazigi wameeleza kwamba ni daktari wa meno. Huo ni upotoshi wa hali ya juu. Hawa ni waandishi wasiotunduiza wala kutunduia. Mhazigi ni daktari wa mifupa au viungo ambavyo vimevunjika na sio meno. Daktari wa mifupa huwa ni mhazigi. Huyo ndiye mhazigi, huyo ni wa mifupa. Kwa hivyo yule ambaye anashughulikia meno anaitwa tabibu sini. Nadhani wataalam walibuni istilahi hii kutokana na masine au sini. Masine au masini au fizi ndio hizi sehemu zinazoshikilia meno. Katika Kiingereza ni gamu, zile sehemu zinazoshikilia, zile nyama zinazoshikilia meno. Waswahili wanasema kwamba mwanzo wa meno ni fizi au masini. Kwa hivyo nadhani kutokana na masini au masine ndipo wataalamu wakazuka na istilahi hii tabibu sini. Kwa hivyo daktari wa meno ni tabibu sini na sio mhazigi. Mhazigi ni yule wa mifupa. Nadhani waliosoma Kiingereza wanamuita orthopedic. Naomba tuende kwenye swali la shule za upili tarehe 28. Swali la shule za upili tarehe 28. Swali lisema hivi: andika sentensi ifuatayo katika kinyume. Andika sentensi ifuatayo katika kinyume. Ajuza alijenga nyumba hii vizuri. Nishani kwamba hatuna mshindi pia katika swali hili. Katika Jamhuri ya Kenya takriban milioni 50 hatuna mshindi. Ajuza alijenga nyumba hii vizuri, kinyume chake ni Ajuza aliibomoa nyumba hii vibaya. Majibu mengi niliyopokea yalisema kwamba Shaibu alibomoa nyumba hii vizuri.
Katika kiwango cha shule za upili au KCSE, nomino hazina kinyume ikiwa zimetungiwa sentensi. Utatoa tu kinyume cha nomino ikiwa umepewa nomino pekee. Kwa mfano, ukiulizwa kinyume cha ujinga ni nini, utatoa useme elimu ama uwerevu. Ukiulizwa kinyume cha umaskini ni nini, utasema ni utajiri. Kwa hivyo nomino ikiwa imetungiwa sentensi haipewi kinyume. Kwa mfano, ukiulizwa mama alianika nguo, kinyume chake hakitakuwa baba alianua nguo, kinyume kitakuwa ni mama alianua nguo. Kwa hivyo jibu sahihi lilikuwa ajuza aliibomoa nyumba hii vibaya, na sio Shaibu aliibomoa nyumba hii. Katika kiwango cha shule za msingi huwa mnatoa kinyume cha sentensi nzima au yote, lakini katika kiwango cha KCSE au shule za upili nomino hazitolewi kinyume katika sentensi. Utatoa tu kinyume ikiwa ni nomino pekee. Kwa mfano juu chini. Natumai nimeeleweka. Leo hatuna maswali, kwa hivyo naomba moja kwa moja tuingie kwenye mada leo ambayo ni ushairi. Mwelekezi, imesalia ngapi ama tuanze mada? Sawa sawa, nasema tuanze. Naomba tutangulize mada ambayo ni ushairi. Naomba tuanze.
Sana kaka Okello, na pia niweze kumshukuru mwenzangu Paul Gabriel.
Naam. Naam.
Nafikiri ni mara yangu ya kwanza nakutana na Paul Gabriel.
Naam.
Nimekuwa nikizungumza naye kwenye mitandao na nashukuru pia sana kwa kukutana naye.
Naam. Naam.
Shukrani.
Ningependa
Ni msomi maarufu.
nimekuwa nikiangalia kazi zake nyingi sana na mimi nafikiri ni msomi maarufu kama ulivyomuita.
Naam. Naam. Naam.
Ningependa tuangazie swala la ushairi kama ulivyosema, na tunajua kwamba ushairi ni sanaa ambao labda inatumika katika kuwasilisha ujumbe maalum na ni ujumbe ambao una ufasaha na usahihi. Na pia kumbuka kwamba katika kuangazia ushairi, ushairi ni dhana nzee sana, hasa tukizingatia masuala na Afrika Mashariki. Kwa mfano utafiti wa Mulokozi na Kanjiri mwaka 1982 unatuambia kwamba ushairi ni sanaa ambayo inazingatia namna ujumbe unavyowasilishwa. Na pia ukiangalia ushairi huu umekuwa kizazi baada ya kizazi kingine, kumaanisha kwamba ushairi ni sanaa nzee sana. Na kuangazia pia labda ushairi wa kale, zile tenzi za Hamzia, zile tenzi za Mwanakupona na zile tenzi za Fumo Liyongo, ni kwamba ushairi wa Afrika Mashariki umekuwa ukiandikiwa kuanzia karne ya 13. Kuonyesha kwamba ushairi ni dhana nzee sana, ni zile kanuni, ni sanaa ambayo inatumika, na pia ushairi inatumia lugha ya mkato kuwasilisha ujumbe wake. Naam.
Ndugu Paul.
Maelezo murua sana ndugu mwalimu mwenza. Aswa kufikia kitengo hicho baada ya kueleza jinsi alivyoeleza kuwa ushairi ni utungo unaotumia lugha maalumu ili kuwasilisha ujumbe. Ujumbe unaowasilishwa Bwana Nahodha unahusu binadamu na mazingira yake. Alivyosema kwa kweli, ushairi ni utanzu mkongwe zaidi, aswa katika historia ya somo la Swahili ama lugha ya Kiswahili katika kanda ya Afrika Mashariki. Kufikia kitengo hicho, ningependa moja kwa moja kujitoma katika sehemu ya istilahi za ushairi. Aswa tunapozungumzia istilahi za ushairi, tunarejelea ule msamiati unaotumika katika uwanja wa Kiswahili. Ninapozungumza nawe katika shairi lote lile, lazima kuwe na ubeti. Vile vile lazima kuwe na mizani. Lazima kuwe na mshororo, lazima tuwe na vipande, aswa kipande cha kwanza, cha pili, cha tatu hadi cha nne. Kisha kuna vina. Maelezo hayo mtayapata hapa, na bila shaka kwa minajili ya muda Bwana Nahodha, ninahakika kwamba tutajizatiti sana kwa yale ambayo yanatainiwa kwa hadhira lengwa watainiwa au wanafunzi shule za upili.
Naam. Naam.
Hivyo basi tutaanza moja kwa moja katika istilahi ya kwanza, ubeti. Ubeti ni nini? Ubeti ni fungu la maneno katika shairi, mkusanyiko wa maneno. Kwa mfano, Bwana Nahodha, umechezesha ukanda fulani hapa wa utungo. Katika huo utungo utapata kwamba kuna fungu la kwanza la maneno, fungu la pili, fungu la tatu au pengine hadi fungu la tano. Kwa Kiingereza tunaita haya mafungu kuwa ni nini? Stanza.
Naam, naam.
Kwema,
Naam.
Naam.
zungumzia mizani.
Naam.
Kama alivyosema mwenzangu kwamba amezungumzia kuhusu ubeti, Ningependa kuangazia mizani. Kama unavyojua, mizani ni kauli ambayo inakamilisha tuseme inakamilisha mada katika kila mshororo.
Naam.
Mizani ni tamko pale, kuonyesha kwamba kwa mfano ukichukua mama anapika, ma kuna maanisha kwamba kuna tamko mbili pale, kumaanisha ile ni mizani pale.
Naam. Naam.
Nikisema anapika, a moja, na mbili, li tatu na pika, yani ile ka ndio mizani katika mfano ule. Naam.
Naam.
Kabisa sana. Wataaluma wengine wanasema kuwa mizani ni silabi, lakini neno silabi linatumika sana katika fonetiki.
Naam.
Aswa katika shule za upili tunazungumzia silabi katika mada ya vipashio vya lugha.
Naam. Naam.
Hivyo basi baada ya mizani nitajizatiti tena katika mshororo. Mshororo ni nini? Jukwani naingia, masikio tegeni. Jukwani najitoma, masikio tegeni. Huo ni mstari mmoja katika ubeti wa kwanza. Huo mstari mmoja ndio tunaoita mshororo, na ndani ya mshororo kuna mizani, jinsi alivyoeleza mwalimu mwenza. Nenea istilahi nyingine.
Naomba nipunguza rafa tuende mapumzikoni, alafu tukirudi tutakuwa tunadadavua zaidi.
Kweli
Naam.
Kwema.
Huyu anasema ni Lilian kutoka Machakos Tala, tuko ndani, wasalimu watu wa Tala Lilian. Halafu huyu anasema naungana na familia za waliotuacha katika mkasa wa Mwingi katika wakati huu mgumu ulio na majonzi na huzuni nyingi. Serikali zetu za kaunti na ile ya kitaifa zishughulikie ujenzi wa madaraja kama swala la dharura. Mwalimu Vincent Obuki, Thika Road Christian School. Asante sana ndugu Obuki, nami na shadidia hili unalosema, madaraja yajengwe, sio miaka nenda miaka rudi tunasema tutajenga tutajenga. Kwa hivyo madaraja yajengwe. Acha tupige tani saumu kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde kuendelea na mada hii ya ushairi. Selelea papo hapo.
Wanangojea siku hiyo yenye furaha ajabu. Machungu yote yatakwisha, mambo yote yatakuwa ni mapya. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu.
Safina inang'oa nanga sasa hivi. Hivi sasa ni saa 2 Ijumaa usiku badala ya saa 3 kamili juu ya alama, due to public demand.
Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu.
Ungana nami Albanas Mwania, nahodha wa Safina Show, nikutoe ng'ambo ya pili hadi ufuoni.
Siku yaja tutasahau yale yote yanayotuhuzunisha, tumeahidiwa na Mungu.
Safina Show, sauti ya matumaini.
Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku yaja tutasahau yale yote yanayotuhuzunisha, tumeahidiwa na Mungu.
The Juakari operators and others, our saloonists, Mama Mboga, our barbers, our economy to a large extent depends on you. We cannot allow Kenyans to die because of non-distancing in any sector. So those of you who are carrying out the hair cutting business in barber shops, in saloons, I am appealing to you today. Ensure that social distancing, fumigation of your working places, masks are used at all times. Just assume that everybody is positive and now deal with that situation. Participation of our citizens in the fight against the disease would be our key success factor.
KUTV, in conjunction with Kenyatta University Funeral Home, is now offering death announcements immediately following our news bulletins at 7 p.m.
At this sorrowful time, as you share in your grief, allow us to communicate your announcement of your loved one on KUTV in both Kiswahili and English. For more details, kindly inquire at the KU Funeral Home Service Desk or call 0736 928 380 or dial 020 359 9054.
Naam, shabash, karibu kwenye sehemu ya pili, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha. Tumekwisha tanda na kutandawa hewani na nafurahi kwamba mnasema nasi, ishara kwamba kipindi kimetandawa. Huyu anasema sibanduki kiwamboni, ni Mwalimu Kaburu kutoka Meru. Asante sana Mwalimu Kaburu, wasalimu watu wa Meru. Huyu anasema hujambo kaka Okello, pongezi kwa udadavuzi mzuri wa swala la vinyume vya nomino katika sentensi. Ni swala ambalo limetatiza wengi sana. Maelezo kuntu kutoka kwa walimu. Mwalimu Lubahwa kutoka Kiambu. Natumai bado uko katika shule ya Kiambu High. Naomba walimu sasa tuendelee.
Asante sana Bwana Okello.
Naam.
Kama alivyosema mtafiti mwenzangu, ningependa kuangazia swala la istilahi, na kabla niangazie swala la istilahi, kuna shairi hapa katika diwani ya Kichomi imeandikwa na Yufri Kezilahabi, anasema watoto wawili, mtoto wa tajiri akilia hupewa mkate, mtoto wa tajiri akilia hupewa picha kuchezea, akilia mtoto wa tajiri huletewa kigari akapanda, akiendelea kulia hupanda mgongo wa yaya, akikataa kunyamaza ulimwengu mzima hulaumiwa.
Naam. Naam. Naam.
Katika ubeti wa pili kwa kiduchu tu, Kezilahabi anasema mtoto maskini akilia hula mchanga, mtoto maskini akilia hupewa mti kuchezea, akilia mtoto maskini huvutwa kashani, akiendelea kulia hupanda mgongo wa mama ulio uchi, akikataa kunyamaza wazazi husikitika kimya kimya. Kumbuka ni katika Kichomi, shairi la Yufri Kezilahabi kurasa wa 62.
Naam.
Na katika dhana hiyo ningependa kuangazia kauli ambayo tumezungumza na mwenzangu kuhusu mshororo. Mshororo wa kwanza huitwa mwanzo, mshororo wa pili huitwa mleo, mshororo wa tatu huitwa mlea, na mshororo wa mwisho huitwa kituo.
Naam. Naam.
Lakini pia inalingana, inategemea.
Naam.
Kwa mfano wa mwisho huitwa kibwagizo, na kibwagizo pia huitwa mkarara pia.
Kuna aina za vituo.
Kwa hivyo inategemea ni shairi ambalo lina kibwagizo kinajirudia rudia ama hakijirudii.
Naam. Naam.
Ningependa nichukue shairi
Umeweka kibomba mbali na mdomo, ukiweka mbali sauti ya watazamaji hawakupati.
sasa. Mfano mwingine hapa katika diwani ya Ustadh Nyamume, nafikiri tumesoma.
Naam.
Ustadh Nyamume anatuambia kwamba dunia ukihisi mwenendo unayokwenda yaenda kama msasi mawindoni ya kiwinda, hususa kwa wadinasi, haikai kutenda, ina ladha za utetesi, hudhubutu kuishinda, ukiona ya kupenda dunia uiogope, dunia uiogope ukiona ya kupenda, utelezi na matope juu yake yametanda, inagiza na weupe vinene na vilokonda, heshima kuu nipe ngazi yake ukipanda, ukiona ya kupenda dunia uiogope.
Naam.
Mwandishi anazungumzia kuhusu dunia ina utelezi na uiogope. Lakini kaka, katika dhana hiyo ningependa kuangazia maswala na istilahi pale za ushairi.
Naam.
Niangazie vipande, kipande cha yani vipande katika ushairi.
Kibomba chako kimbali. Naam. Naam.
Kipande cha kwanza huitwa ukwapi.
Naam.
Kipande cha pili huitwa utao. Kipande cha tatu mwandamizi, na cha nne huitwa ukingo.
Naam.
Hivyo kwa mfano katika Yufri Kezilahabi Kichomi, shairi kwa jina Watoto Wangu, lina kipande kimoja.
Naam.
Asante.
Labda tueleze kwamba vipande ni ukigawanya hiyo mishororo.
Naam.
Naam.
Kipande ni ugawanye mishororo, hivyo kila kipande
Naam. Unajua wengi wanajua kipande ni sehemu ya ardhi inayouzwa ama kitambulisho.
samahani kwa hilo.
Unajua zamani kitambulisho kilikuwa kinaitwa kipande.
Naam. Naam, kama ulivyosema ni kwamba kipande ni swala la ni kitengo ambacho kimegawanywa ambacho kinatoa maana kamili.
Naam. Naam. Naam.
Na pia kuna dhana ya mstari mkufu
Naam.
Mkufu au na mshata.
Naam.
na mshata. Labda
Nakumbuka nadhani KCSE mwaka 2010 ilikuwa na shairi hilo.
naam, naam.
Naam.
Kwa hivyo mstari mshata ni Shairi yani mshororo ambao labda hutoi maana kamili, na mkufu ni mshororo ambao
Naam.
Uliojitosheleza.
umejitosheleza ama umesimamia.
Nakumbuka wakiuliza nilikuwa alama 3 shairi hilo.
Na ni kauli tata sana kwa sababu wanafunzi wengi wanatatizika kuelewa mstari mshata na mstari mkufu.
Naam. Naam.
Naam.
Mwafafanulie ili waelewe.
Asante sana kaka kwa kutoa maelezo paruanja. Jinsi alivyoeleza anapozungumzia swa vipande. Kwa mfano kwa kuwa mie ni malenga, utunzi wakati mwingine upo tu katika akili. Nikisema kwamba jukwani ninaingia, jukwani naingia, jukwani naingia ni mgao wa kwanza wa mshororo wa kwanza aliouita mwanzo. Masikio tegeni, masikio tegeni. Huo ni mgao wa pili wa mshororo wa kwanza ule mwanzo. Hivyo basi mgao wa kwanza ndio tunaoita ukwapi na mgao wa pili ndio tunaoita utao, jinsi alivyoeleza. Aswa baada ya hapo akawaelezea kwamba mshororo huwa wa aina mbili. Kuna mshororo mkufu na mshororo mshata. Mkufu ni mshororo unaojitosheleza kimaana na kimizani, yani ni mshororo ambao una muwala. Neno muwala unamaanisha nini? Neno muwala huleta dhana ya mwingiliano wa dhamira na lengo pamoja na utoshelezi wa urari. Urari wa shairi ni uzingatifu wa arudhi zote zinazotakikana ili mtunzi akatunge hata huo mshororo wa kwanza pekee. Zaidi ya hapo nitajitoza katika toni pamoja na dhamira. Haya ni masuala aswa yanayopatikana kila kukicha katika mtihani karatasi ya tatu ambayo huwa imesajiliwa na halmashauri ya KNEC kuwa 102 mshazari 3. Tunapozungumzia toni tunamaanisha nini? Kwa Kiingereza tunazungumzia tone of the poem. Hivyo basi tunapozungumzia toni tunarejelea hali inayojitokeza, hali ya halisi, hisia inayojitokeza katika shairi. Hivyo basi huenda mtunzi aswa sio mtunzi, kwa kuwa wakati mwingi hakuna uhusiano baina ya mtunzi na nafsi neni, na aswa hisia zinazojitokeza katika mashairi huwa ni za nafsi neni anayezungumza sauti hiyo. Hivyo basi sauti hiyo inatoa hisia gani? Ni hisia ya huzuni, ni ya kusikitisha, au pengine ni mseto wa huzuni na kusikitika, au pengine ni furaha? Toni. Hivyo basi mtainiwa au msikilizaji ambaye anatupata sasa hivi, swali la toni, fafanua toni ya shairi zima. Mtainiwa atajibuaje swali kama hilo? Unatakikana kusoma shairi zima ukaelewe yale ambayo yanapatikana, ili ukajue kwamba ni hisia gani inayopatikana. Natumai kwamba nimeeleweka bayana.
Naam.
Aswa toni inaandamana moja kwa moja na dhamira. Dhamira ni sawa na lengo, ni sawa na shabaha, aswa ni sawa na kini au nia. Wakati wote ule awe mtunzi wa tamthilia, awe mtunzi wa riwaya, awe mtunzi wa mashairi, lazima awe na chachu ya kutunga kazi yake, na anapochochewa na lengo lake, hilo lengo ndilo litakalomsukuma kujenga aya ya kwanza hadi ya mwisho katika riwaya, katika tamthilia au katika diwani au hata pamoja na shairi.
Mwalimu, naomba nikuchachawize kidogo. Watahiniwa wazingatie nini wanapoulizwa swali la toni? Na je, watatumia lugha gani? Je, ni toni ya huzuni ama wazingatie nini wanapojibu swali la toni? Utabaini vipi kwamba hii ndio toni katika shairi?
Swali zuri sana.
Naam.
Ndiposa nimeeleza hapo awali ya kwamba kuna baadhi baadhi za msamiati unaotumika kama vile toni ni ya furaha, toni ni ya huzuni au toni ni ya kusikitisha. Jamani, tuzindukeni, amani tuilete. Ni wajibu wetu sisi sote kutangamana pamoja. Natumai kuwa tunapatana. Wananchi wenzangu, kwa sasa ninawanenea, moyoni nina furaha, kwa kweli ninalonga. Wajua, utungo wa kwanza na utungo wa pili una toni mbili tofauti. Toni ya kwanza, jamani tuzindukeni, kana kwamba nafsi neni hapa, sauti inayosikika inazindua jamii kuhusiana na swala fulani, jinsi ambavyo tunasikitika sana wakati huu ambapo basi moja limefanya nini?
Naam. Limetumbukia.
Limetumbukia.
Naam.
Jamani, mabarabara tuzitengeneze, tujenge miundo msingi ya taifa. Hivyo basi toni kama hiyo, kuna baadhi za kauli kama vile jamani tuzindukeni, na aswa matumizi ya nidaa.
Naam.
Matumizi ya nidaa, alama ya hisi, wakati ambapo mashairi kama hayo yametumika, alama hizo huonyesha kwamba kuna hiyo toni ya huzuni.
Naam. Naam. Mm-hmm. Hapo umetaja miundo msingi.
Moyoni ninakamilisha.
Nakumbuka mchana wa leo nimekuwa nikisema na wakazi wa kule na marafiki wa kule. Wananiambia kwamba wanasiasa wamekuwa wakitoa ahadi kwamba tutakarabati daraja hili, tutakarabati daraja hili, mpaka leo, mpaka jana.
Utaniwe radhi.
Naam.
Kuna shairi langu moja ambalo linasema kwamba chonde chonde wanasiasa, hivi sasa tumechoka. Ulaghai umetufikisha mbali. Tunataka kazi. Jamani wajibikeni.
Naam.
Hivyo basi tunapozungumzia swala la miundo msingi katika taifa letu, ulaghai na utapeli wa maneno matamu yaliyotoa nyoka pangoni haswa unatumika na wanasiasa kutoa kura zetu mfukoni na baadaye wanapotea hapa Nairobi tu.
Naam. Naam. Lakini mnasema mara hii mmezinduka. Ndugu Mugo.
Sawa, naomba nikamilishe.
Alitaja sana masala.
Naam.
Hivyo basi kuna baadhi ya msamiati ambao unatumika pamoja na alama za kiakifishi ambavyo mkiviona katika shairi kama vile matumizi ya alama ya mshangao, ukiona ujue kwamba toni ni ya huzuni. Hivyo basi kuna baadhi ya msamiati kama vile Bwana Nahodha,
Naam, labda tanzia, kusononeka.
ukiacha na neno tanzia, nataka kuleta toni tofauti kabisa.
Naam. Naam.
Wakwe wangu oneni, kanisa shangilia, posa naileta, jamani mfurahie.
Mm-hmm.
Hivyo basi moja kwa moja hilo ni shairi la mapenzi ambalo laonyesha furaha.
Naam.
Hivyo basi toni ni nini?
Naam.
Furaha.
Naam.
Kweli nakubaliana na kakangu anaposema kwamba toni ni kipengele ambacho kwa kweli huwa ni changamoto kubwa sana.
Ndugu Mugo.
Nafikiri ni swala telezi sana hadi kwa wanafunzi wakati wanafanya mitihani yao.
Naam.
Kwa mfano katika shairi la Shaban Robert, Kitendawili cha Dunia, insha na mashairi, ukurasa 62, anasema: dunia kitendawili, hapana impendaye, haipendi mwenye mali wala mtu ajuae.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Elimu na taamuli, mjinga vipi halie, nambie vipi halie, mtu asiye akili, nambie vipi nikiri, mambo yasinipundie, haipendi mzuri na mtu asifuae, mrembo humhasiri, huumbika asifae, naambie vipi halie, mjinga wa tafakuri.
Mhm. Mhm.
Hivyo mwandishi anazungumzia kuhusu toni ambayo labda ni ya kughadhabisha, ana mambo ambayo anajaribu kuangalia katika dunia yake ambayo yanamkasirisha.
Mhm. Naam.
Na pia ndugu yangu amezungumzia kuhusu dhamira.
Mhm.
Dhamira ni shabaha pia, nipenda kuongeza pale ni masuala ambayo mwandishi anazungumza ambayo yanamsuta na mambo pia ambayo angependa kuambia jamii yake.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Ningependa kuangazia masuala na lugha ya nathari.
Mhm.
Na lugha ya nathari kama unavyojua ni kuandika katika lugha nyepesi na pia kuandika lugha ambayo kila mtu ataweza kuielewa.
Naam. Mhm.
Nitoe mfano mwingine wa shairi katika Ustadh Nyamume, diwani Dunia ya Ustadh.
Naam. Mhm.
Chukue moja, nasema: hayo ishapokukupa, Yaanza na kukukanda, yainishe mishipa kusudi ipate vunda, hapo tambu kukwepa, kilema itakupinda, ndipo hapo ya kuchapa kwa nguvu ikikuponda, ukiona ya kupenda dunia uiogope, dunia uiogope, ukiona ya kupenda utelezi na matope juu yake yametanda, inagiza na weupe vinene na vilokonda, heshima kuu ipe ngazi zake ukipanda, ukiona ya kupenda dunia iogope.
Naam. Dunia mti mkavu.
Dunia mti mkavu hapa.
Naam.
Na mwandishi hapa anazungumzia masuala na lugha ya kinathari, kumaanisha kwamba iwapo mwanafunzi atapewa mfano kama huo wa ubeti aandike katika lugha ya nathari, lazima kwamba aandike katika lugha nyepesi, na kuna masuala ambayo atajaribu kuondoa, kwa mfano masuala na tabdila, utohozi pale atajaribu kuondoa ule uhuru wa ushairi.
Ukiparaga ovyo ovyo utaanguka. Naam. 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 Naam.
Masuala ambayo yamewekwa katika kuboronga sauti aweke katika lugha ya mtu wa kawaida atajaribu kuelewa.
Naam.
Na pia
Wapo wale ambao bado hutumia koma katika lugha nathari, mnawaambia nini?
nafikiri ni makosa makubwa sana ambao wanafanya, kwa sababu katika kuandika lugha ya nathari ama katika kuandika lugha nyepesi unafaa kuhakikisha kwamba kuna mtiririko.
Naam.
Ondoa kauli ambayo italeta dhana ya moja kwa moja katika ubeti huo. Hivyo mwanafunzi anafaa kuandika katika lugha ambayo itaweza kueleweka na mtu wa kawaida, mtu ambaye labda hajui ushairi kabisa katu.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Acha tupige tama la maji, tukirejea tutakuwa tunafafanua katika awamu ya kuishiliza. Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia ushairi, tunapiga tani saumu kwa awamu nyingine. Tunarejea hivi punde, selelea papo hapo.
Christmas offers at the North Coast Beach Hotel. Book your Christmas holiday to stay from 23rd December 2021 to January 2nd by 12th December and enjoy a 10% discount. Accommodation rates are inclusive of swimming and gym, rich entertainment programs, scheduled guided reef walk, games for children, pool Zumba dance, in-house games such as pool table, chess, dart, table tennis, among others. Pay through our bank account or M-Pesa. For reservations, call 0722 209 458 or 0733 409 430. North Coast Beach Hotel, your comfortable stay is our absolute delight. All protocols for COVID-19 will be strictly followed.
Did you gain some weight during that quarantine period? Have you been looking for a program where you can watch, work out and lose some weight, get that good body, get the abs? Don't worry, no more, because us as Let's Be Fit, we got you. We're going to be coming each and every Thursday, 6:30 a.m. to 7 a.m. Don't miss any of our episodes. Remember, it's only on KUTV.
Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu, ikiwa ni awamu ya maagano. Tunaangazia ushairi tukiwa na ndugu Charles Mugo na ndugu Paul Gabriel Ong'ondo. Hawa ni wasomi farihi na fasaha. Naomba sasa tuingie katika awamu ya kuagana. Ndugu Charles na ndugu Paul, ni awamu ya kuagana, naomba sasa tuendelee.
Sawa. Moja kwa moja nitaingia katika kitengo cha kuainisha mashairi.
Yaani kuweka mashairi katika makundi mbalimbali au aina mbalimbali. Wataalamu wengi wanapendekeza njia mbalimbali za kuweka mashairi katika makundi. Haswa nitazitaja njia nne, njia sita za kwanza. Njia ya kwanza ni kuweka mashairi katika makundi kwa kuzingatia idadi ya mishororo. Haswa katika fungu, yani katika ubeti kuna mishororo mingapi yote. Kutokana na hapo tunapata kwamba lile shairi ambalo lina mshororo wa kwanza, mshororo mmoja tu huitwa tathnia, mshororo mmoja. Kisha mishororo miwili tathmina, mishororo mitatu tathlitha, minne tuna tarbia, mitano takmisa, sita tasdisa, saba tasbia au usaba. Kisha minane tunazungumzia nini? Unane. Kisha mishororo tisa tunazungumzia utisa. Kisha mishororo 10 tunazungumzia ushuru. Tafadhali tutenganishe tofauti baina ya neno ushuru unaokusanywa na serikali na ushuru wa ushairi.
Naam. Naam.
Kisha kuna shairi ambalo lina mishororo yote 11. Shairi aina hiyo hujulikana kama hedashara. Kisha shairi ambalo lina mishororo yote 12 kaka, tutaliita thenashara.
Naam.
Aswa ukitaka maelezo zaidi tumia tunu ya ushairi au mwanga wa ushairi.
Naam.
Kisha njia ya pili tunaweza tukainisha mashairi pia kwa kuzingatia mipangilio ya vina. Aswa kwanza, vina ni nini?
Naam.
Katika maelezo ya kwanza tulisema kwamba kuna mgao wa kwanza wa mshororo na mgao wa pili. Katika mgao wa kwanza kunakotiliwa koma, kuna hiyo silabi au mzani wa mwisho. Hiyo silabi ya mwisho ndio tunayoita nini? Kina cha kati. Kisha mzani wa mwisho tunaoita nini? Kina cha mwisho au tamati. Hivyo basi tunaweza tukawa na vina ambavyo vinasawiana kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho, vina vya kati na vya nje. Shairi aina hiyo tutaliita mtiririko. Ni vyema nipeane mfano.
Naam.
Ni vyema nipeane mfano
Sauti yako haiendi hewani, labda tuende kwa ndugu Charles.
Sawa sawa.
Naam, umeweka kibomba mbali.
Asante sana, ningependa tu kuangazia katika masuala ambayo wanajaribu kuzungumzia.
Naam. Naam.
Kumbuka tunaangalia bahari za ushairi pale, na tukasema kwamba bahari ni migawanyiko tofauti tofauti ya mashairi kulingana na vina, kulingana na mishororo.
Naam. Naam.
Kwa mfano akazungumzia akasema shairi ambalo lina mshororo mmoja huitwa utenzi, shairi ambalo lina mishororo miwili huitwa manthnawi, shairi ambalo lina mishororo mitatu huitwa ukawafi, shairi ambalo lina mishororo minne huitwa jina fulani ambalo lakaa kutatiza, mishororo minne
Mhm. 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 Naam. Mhm. Naam. Mishoro minne tarbia.
Tarbia mishoro minne.
tarbia.
Na ndio shairi ambalo watunzi wengi wa siku hizi wamezoea.
Ni shairi ambalo watunzi wengi wanapenda kuja shairi hili.
Tumezoea shairi hilo.
Kwa hivyo ni shairi ambalo limependa sana kuletwa kwa wanafunzi wanalifanya katika mitihani yao.
Naam. Naam.
Lakini ningependa kuangazia kikwamba na niweze kutoa mfano hapa
Naam. Naam.
katika Chemichemi, kitabu ambacho nakipenda sana kwa marudio.
Naam. Naam.
Tueleze kwamba kikwamba namaanisha kwamba kipande fulani cha shairi kinatumika kuanza shairi ambalo linafuata.
Naam.
Hapa kuna mfano nasema
Tuwatajie ukurasa ikiwa na kitabu watarejelea.
kitabu hiki Chemichemi ya Marudio ukurasa 209, anasema Kenya ni mlevi wetu.
Naam. Ukurasa. Naam. Naam.
Samahani, Kenya ni mlezi wetu, mlezi wangu na wako.
Naam. Naam.
Kenya ni mama yetu, mwingine kamwe hayuko.
Mhm. Naam.
Kenya ni ngao yetu, hutuepushia mwako.
Mhm.
Kenya ni nagani zako, sifa wazijue wote. Kuonyesha huu ni mfano wa shairi ambalo ni kikwamba hasa, na ni shairi ambalo nimeliona katika mitihani mingi wanafunzi wanaulizwa, na ni swala tata ambalo linachanganya wanafunzi
Na hata wengi hutanzika na kutatizika wanapoulizwa kutofautisha kati ya bahari na aina za mashairi.
kweli. Kweli. Pia kuna kauli nyingine ambayo tulikuwa tunajadiliana mwenzangu hapa, niangazie ukawafi nafikiria, lakini ningependa kutoa mfano hapa.
Tuambia kwamba ukawafi ni bahari ambapo shairi huwa na vipande vitatu kama unavyojua, na kipande cha kwanza tukasema ni ukwapi, utao, mwandamizi na ukingo.
Mm. Mm.
Kuna shairi ambayo imeandikwa na Mohamed S. Khatib, Wanja wa Mungu, Fungate ya Uhuru, kurasa 20, anasema dunia vyakula hawavioni makafiri, lakini vyakula kwao pomoni mabepari.
Mm.
Abadani hawa si wanja wa Mungu. Duniani wanalala manjiani makafiri, lakini wanalala gorofani mabepari. Abadan hawa si wanja wa Mungu. Duniani nguo mbovu matokoni makafiri, lakini nguo tele kabatini mabepari. Abadan hawa si waja wa Mungu. Hivyo kwamba ni ukawafi kwa sababu shairi hili lina vipande vitatu kwa kila mshororo.
Mm.
Naam.
Naam. Hivyo basi utungo huu hapa mfano wa shairi ambalo linatiririka tu, ubeti wa kwanza hadi wa mwisho, vina vya ndani na vya nje vinaingiliana tu. Pengine katika kina cha ndani kikiwa a, kina cha mwisho pia kitakuwa a. Sikanu inaleta nuksi kiasi. Tutatumia mfano kwamba muda umekwisha.
Mwelekezi ananiashiria jua kwamba pwani.
Aha, sawa. Mfano mwingine ambao ninao hapa ni kwamba jepusheni na zinaa, mlale penye sheria. Kumbuka kwamba katika ukwapi tuna neno zinaa, kisha katika utao tuna sheria. Msije andama baa, makaa kujipalia. Jepusheni na zinaa, madhara kukadiria. Uonapo vyang'aria, tahadhari vitakula. Hivyo basi katika vina vya ndani na vya nje aswa kuna matumizi ya vina vinavyosawiana. Zaidi ya hayo, aswa muda umekwenda. Katika ushairi mtainiwa angazie masuala yafuatayo: toni, dhamira, mtindo, umbo, na aswa sasa hivi kuna mtindo wa kutaini shairi aina ya masivina, aswa lile shairi ambalo linakosa kufuata kanuni za utunzi, aswa mashairi huru. Katika mwaka wa 2020 mtihani uliopita, shairi huru lilitainiwa zaidi. Mwaka wa 2017 shairi huru lilitainiwa zaidi. Hivyo basi wanafunzi wazamie mashairi ya kimapokeo na mashairi huru. Zaidi ya hapo tujue kwamba mashairi pia yanawekwa katika makundi mbalimbali kwa kuzingatia mpangilio wa maneno. Tunapozungumzia mpangilio wa maneno
Kalima mwalimu, iwapo majaliwa mtarejea Jumapili ijayo muweze kufafanua na kudadavua.
sawa.
Tunapoondoka huyu anasema salamu alaikum walimu, tunawatazama heko kwa kazi bora. Mwangale Muhangula. Asante sana ndugu Mwangale Muhangula, pamoja nanyi nyote ambao mmechangia katika kufanikisha kipindi hiki. Na naombea mbaazi kwake Mwenyezi Mungu awape garaji katika daima zenu za kila siku. Nasalia kuwa kaka Okello Kevin, tumekuwa tukiangazia mawanda mapana ya ushairi. Wapo majaliwa na kudra zake Mwenyezi Mungu, tutawanda hewani Jumapili katika kapu letu la ushairi. Tumekuwa na ndugu Gabriel Ong'ondo na ndugu Charles Mugo, na kutakia heri isiyokuwa na shari. Asanteni bwana.